Tuinue mikono yetu mara tena. Let we raise our hands before the Lord.
Iweyo Yesu.
Our Father and our God, we thank you.
Oh yes, Jesus.
We honor you for who you are, O Lord.
Oh yes, Lord.
Thank you for this new week. Thank you for this new day, O Lord.
Thank you, Jesus.
We thank you because you're going to speak to us, O Lord.
Oh yes, Lord.
Let your glory come down.
Oh yes.
Let your power, let your presence, let your rhema word, my Father.
Yes. Yes.
We humble ourselves before you, that you speak to our lives.
Yes. In Jesus' name.
My Father and my God, join our spirits with your spirit, Lord, that we can do your will.
Yes, Lord. Oh yes.
Be with us, O Lord.
In Jesus' name.
In Jesus' name, we pray and believe.
Thank you, Jesus. Amen.
Amen. Hallelujah. We are in now Exodus chapter number 1. We are succeeding. We are overcoming. In the book of Exodus, open the book of Exodus chapter number 1. Exodus chapter number 1. Today I'm reading with you. Therefore, let me read verse 8. Let me read verse 8. And let's, no, stop. Let me not rally. Let me read verse 8. Let me read, reading verse 8.
Then
Hallelujah. Can we read verse number 9 then?
And he said to his people, "Look, the people of the children of Israel are more mighty than us."
Let's we jump verse number 10 and we read verse number 11.
Therefore the Israelites masters over them and beat them in their battles. And they built
Now, our key verse, our text today is verse number, give me good sound, man. It is verse number 12. Can we read as we meditate verse number 12?
But the more they afflicted them, the more they multiplied and grew, and they were in dread of the children of Israel.
I want to help you we read. Be silent now. But the more they afflicted them, the more they multiplied and grew. And they were in dread of the children of Israel. Praise be to the name of the Lord. Amen. Still, as we are standing, let's we go to the New Testament in the book of Galatians, chapter number 3. In the book of Galatians, chapter number 3. The Lord God wants to bless me. The Lord God wants to bless you today. Don't feel tired. Don't feel that you, why is the pastor telling us to read today? There is a blessing for you and there is a blessing for me. In the book of Galatians, if you are there, can you say amen?
Amen.
Then verse number 26. Galatians chapter number 3 and verse number 26. Can you read verse number 26?
For you are all sons of God through faith in Christ Jesus.
Let me read, also help you to read. For you are all sons of God through faith in Jesus Christ. Praise be to the name of the Lord.
Amen.
Chapter 4 verse 1. Chapter 4 verse 1. Ni hapo tu, ni hapo naangalia tu, hata utafungua hapo.
Now I say that as long as he is a child, does not differ at all from a slave, though he is a master of all.
Hallelujah.
Wacha tubarikishe tena hiyo neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante ni kwa sababu ya neno lako asubuhi ya leo. Tumekuja Bwana kwa hiari, kwa kupenda Bwana, tukutane na uwepo wako Bwana, wakubwa kwa wadogo, waliosoma, wale ambao bado hawajasoma. Bwana Mungu ishie milele, watu wa kila aina, tumekuja ni kwa sababu tunakupenda Bwana wetu na Mungu wetu. Tunaweka imani yetu, tunaukasa macho yetu Bwana kwako, ni kwa sababu ukatubariki siku ya leo. Asante ni kwa sababu wa wale ambao wanaangalia kutoka kwenye mtandao yao, kwa wote ambao Bwana watapaswa hii habari na wale ambao watasikia kwamba Bwana Mungu ishie milele, neno lako likawe la lile nguvu na likawe na Bwana uwezo wa kubadilisha na Bwana kupanua maisha yetu. Onekania kila mmoja kwa sababu tunakuhitaji. Ni asante ni kwa sababu ya wote ambao wamekuja wakiumwa, wakiwa na magonjwa, wengine wakiwa na maradhi, wale ambao Bwana wamesumbuliwa kwenye mioyo yao, kwenye akili zao. Jambo tunajua Bwana na tunakuamini kana kwamba unaweza. Asante ni kwa sababu siku ya leo utaponya, siku ya leo Bwana utabariki watu wako, siku ya leo utafungua watu wako. Ni asante ni kwa sababu ya neema yako, malaika wako wanenao wema na walindao kusanyiko wakatulinde siku ya leo. Tubariki ni kwa sababu wewe ni yule jana, leo na hata milele. Neema yako na itoshe. Tubariki kwa yote, na ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, na watu wa Mungu waseme amen. You can take your seat. You can take your notes if you are taking notes. Today, the Lord wants to confirm His word to me and to you that He has set you to succeed. The Bible says in the book of Matthew, I will find my church and the gates of hell will not prevail. Praise be to the name of the Lord. Now, in the text that we have read in the book of Exodus, the Bible says there arose a new king who did not know Joseph. Now, when we are looking at that verse number 8, these are people who had two covenants. The children of Israel, they had a covenant with God in Genesis chapter number 13 and verse number 16. Children of Israel, they had a covenant with God. Their father Abraham had covenant with God in Genesis chapter number 13, verse 16. And the Lord God told Abraham, I will multiply your seed. Your seed will be like the sand in the seashore. And he also told him, I will multiply your seed. Your seed will be like the stars of heaven. Praise be to the name of the Lord.
Amen.
And now, the children of Israel, they moved to Egypt with that promise, 70 in number. And when they moved to Egypt, they made another covenant with Pharaoh. Pharaoh and Joseph, they agreed that Pharaoh will take care and he will protect the children of Israel. And that was the second covenant that these people were enjoying. First, they were enjoying the covenant that their father, their grandfather, covenanted with God. Now they entered into a second covenant. And now in the second covenant, it is very well stipulated in the Bible that now Joseph said, my people, they are shepherds. They keep livestock.
They need a place for their livestock and they need a place for themselves also. And that is the covenant which was made between Joseph and the nation of Egypt. I want to tell you, for those who do history, in the history of Egypt, up to today, they don't mention Hebrew nation staying in their country for 400 years. This has been taken away from their history because of what they saw with the Hebrews. Praise be to the name of the Lord. You will not find anywhere in the books of history talking about the children of Israel staying in Egypt for 400 years. This is something which it is very clear in the Bible, the whole world knows. But when you get to the history of the land of Egypt, there is no such history. What we see, we see only the pyramids, we see only the city of Ramesses, which is built by these people. But it is not in the records of that nation. There is something with this nation. There is something with the children of Israel. They were there enjoying two covenants. But the Bible says after 400 years, there arose another king who did not know Joseph. Remember, Joseph was on the throne for 14 good years in Egypt. The year of plenty, Joseph was the one who was sitting on the throne. In the real sense, the first 7 years, Pharaoh was not working because he was following the instructions of Joseph. Now, in the years of famine, the 7 years, Pharaoh was also silent because it was the duty of Joseph and his people to distribute the food and relief to make sure life is sustained in the whole world as well as in Egypt. And now another king now comes. Only three generations after that. And this king cannot regard, does not understand, does not know whether Joseph was there. I want to say this was intentional. It was intentional because this king was living in a city called Ramesses. Ramesses is built by the Israelites. And this man says, I don't regard Joseph. I don't regard the covenant with Pharaoh. I want to thank God this day because there was another covenant which this man knew not.
Amen.
Kulikuwa na agano ingine ambao huyu jamaa mfalme alikuwa hajui. Maandiko inasema ya kwamba na akaita watu wake na akawaambia, inaonekana watoto wa Israeli wako na nguvu kutuliko. Actually, they had done a census and they realized people who entered the land in 70 in number, they were now 2.5 million, three generations. Then this man said, I cannot regard the agreement that was made. Therefore, they sat down in a council and they said, let we deal wisely with these people. Wakasema, wacha tufanye kwa hekima na watu hao. Nataka nikuambie, nataka nijiambie, wakati ambao ulikuwa unaanza, wakati ambao ulipeana maisha kwa Yesu, kuna agano ambao ulifanya. There is a covenant that you have made. Lakini tena kuna maagano wakati ukiendelea, ukafanya agano la kazi, ukafanya agano la ndoa, ukafanya maagano, ukafanya maagano. Lakini Lakini nataka nikuambie, wakati wanapoona ukiendelea, wakati wanaponiona nikiendelea, wakati wanapokuona ukiendelea, they rub, they delete the kind of covenant you have made with them. And they started dealing with you, they started dealing with me with wisdom. Can I preach to somebody? Praise be to the name of the Lord. Wanaanza kukutumia akili, wanaanza kutumia akili wakiongea nawe. Ni kwa sababu wameanza kuona nguvu zako. Maandiko inasema ya kwamba wakati walipoona wameongezeka, wakati walipoona wako na nguvu, wakaanza kutumia akili. Church, you need not to be blind. Kanisa si wakati wa kuwa kipofu. Yesu alikuja kufungue macho. Yesu alikuja tufungue macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati huo sasa, wakati watu wanatambua, wacha niende polepole. Wakati Yusufu alikuwa, wana wa Israeli walikuwa wanafurahia agano la Yusufu, walikuwa wanafurahia nchi ya Misri. Lakini maandiko yanasemaje? When King Uzziah died, I saw God.
Amen.
Wakati yule ambaye unamtegemea, wakati yule ambaye ninamtegemea, watoto wa Sunday school hakika wameondoka, lakini niko na wanarika. Wakati yule ambaye unamtegemea kwa maisha yako anaondoka, wacha nikuambie, hapo ndio maneno inaanza.
Amen.
Uko pale, uko na mzazi, unasema nataka mkate Blue Band, inawekwa kwa meza. I want to tell you, you will not have your parent all the days of your life. I know there is no amen for that, because you want to be a child. Unataka kuwa mtoto. Tumesoma kwenye kitabu cha Wagalatia kana kwamba wewe ukiwa mtoto, hata mali ikiwa ni yako, unakaa chini ya msimamizi. Wakati uko na mtu wa kutegemea, wakati ambao uko na Godfather somewhere na unamtegemea, unakaa raha mstarehe. Lakini nataka nikuambie, level one in your life, for you to succeed, the Godfather must die.
Amen.
Whether you like it or not. Atakuondokea. Na wakati waliondokewa na Yusufu, maandiko inasema ya kwamba waliomboleza, na miaka ikapita, na wakati miaka ilipokuwa inapita, the agreement was fading away. Agano lile ilifanywa ilikuwa inakosa nguvu, na agano likakosa nguvu, na likaendelea na kukosa nguvu, na mfalme akakalia kiti na akasema, "I do not regard the agreement. I do not know even a man called Joseph." Lakini hata hiyo ikiwa kuna kitu kilikuwa kinafanya kazi, watu hao hata ikiwa hawana Joseph, watu hao ikiwa hata ngano haisimami, walikuwa na wanaongezeka na wako na nguvu.
Amen. Right.
Agano imeisha ya kwanza, lakini agano la kwanza lile walifanya Mungu na Ibrahimu ilikuwa inafanya kazi. They were multiplying. They were having strength. Na mfalme akasema, sasa ni wakati wa kufanya na wao kiakili. Wakasema, wacha tutumie akili,
Shrewdly.
wacha tuwaone, wacha tuwafanyie mahesabu. Hawakuwa wa kwanza, hawakumalizikia pale. Hata wakati wa Samson, wakati walipoona Samson ako na nguvu, they had to make a city. Wakaitana mkutano, wakasema Nguvu zake ziko wapi?
Oh, yes.
Na wakaemploy wanawake. Wacha nikwambie, Delila conquered Samson, lakini kulikuwa na mwingine mwanzo. Soma Biblia. Walikuwa na akili. Wa kwanza akishindwa, wakaweka wa pili. Watakufanyia kwa akili. They will not lift up their hands and say tumeshindwa na wewe. Watakufuata. Praise be to the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Samson wakaweka akili, wakasema wacha tutafute mbinu, tuangalie nguvu zake zinatoka wapi. Wakati wanakuona unaendelea, lazima wafanye kikao.
Amen. Right.
Kuna mtu amesema amen, God bless you.
Amen.
Unajua hii shida yako ya kila wakati kushtaki kwa pasta, unajua pasta wananisengenya. You are only but a child.
Right.
Wewe ni mtoto. Ni kwa sababu watoto ni watu wa kuripoti. Watu lazima wafanye kikao. Don't fear they are sitting.
Yes.
Usiogope kikao chao. Usiogope masengenyo yao. Let them do their sittings.
Yes.
Kwa hivyo wakafanya kikao, haleluya, na wakasema wacha tufanye na wao kiujasiri na kisirisiri, tuwakandamishe, tuwaweke chini. Hiyo realization level, that is only level one. We go to level two, whereby they deal with you now. Wanafanya na wewe sasa, wanafanya na mchungaji, wanakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Somebody is growing. Mtu ambaye anapita teenage, yule ambao afanye nini? Aogopi kuangaliwa. Let me tell you, you have to be seen. Lazima watu wakuangalie, wakutoe kutoka kiatu mpaka nywele.
Nywele.
Unajua pastor wananiangalia vibaya, wacha wakuangalie. Angaliwa, wacha wakuangalie. You are growing, you are a grown up. Na grown up ni yule ambao anaweza angalia hata adui eye to eye, anamwambia my brother, tuendelee, ikiwa ni vita tuendelee.
Amen.
Unajua pastor,
Amen. In Jesus' name.
kuja tuonane sasa, hatutajificha. Wakati wa utoto umeisha.
Amen. Amen.
When you are talking about the church of Christ, this is a church which is circumcised.
Yes.
We are past circumcision.
Yes.
We have passed that rite. Na tukashinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakafanya kikao na wakasema hatujui Joseph.
Amen.
Naona kana kwamba hapo ndipo covenant ya Egypt na Israelite iliraruliwa na majina yao hayako Egypt hata leo. Wakasema we cannot regard these people, na wakasema wacha tuwagandamize. Kugandamishwa ni level 2, niko pale. Wakasema namna gani tuweke task masters, ni watu wa kukufanyisha kazi. Wakaweka task masters, wakasema wacha hao watu wafanyishwe kazi kama kazi. In other words, let them not have any freedom. Wafuatwe kila mahali, waangaliwe vizuri, wakitembea kuwe na mtu ambaye anawaangalia. That is why I want to warn the church. You mean you need to be careful with the people you walk around with.
Oh, yes.
Huenda ikawa is a task master.
Oh, yes.
Anaangalia kazi zako, anaangalia mienendo yako. You are not a child. You are not in a gang stage. Mimi ni mwalimu, nikisema gang stage najua kile namaanisha. Kuna kiwango cha kukua Mvulana hawezi akaenda peke yake na msichana hawezi akaenda peke yake, wanaenda kikundi.
Mm.
When you are a grown up, you can walk alone.
Amen. Right.
When you are grown up, you can walk alone. Wacha hii maneno ya kutembea na wengine kila mahali, kila mahali. Wacha nikwambie, there is time to walk alone and there is time to walk with people.
Yes.
Kuna wakati wa kutembea peke yako na kuna wakati wa kutembea na watu. Wakati unaona ukitembea na watu maishani, know that they are called task masters. Wanaangalia kazi zako, wanaangalia uwezo wako, and I tell you, they report somewhere.
Go. Mm.
They stay with you periodically. Wanakaa na wewe kutoka wakati kwenda wakati mwingine. Kuna wale ambao wameajiriwa wakae na wewe kwenye kazi, na ukiondoka kazini, ukitoka hivi, utapokea simu, amekuhandover kwa mwingine, amekwambia, atamwambia tumemaliza kazi, ametoka. Nakupigia, alo, umetoka kazi? Yes, tukutane sehemu fulani. Listen to me. Kuna vikao vingine mtu akiokoka lazima uachane nazo.
Amen.
Lazima uachane nazo, lazima niachane nazo. Ni kwa sababu a task master will control your life. Atachunguza maisha yako na ataicontrol kana kwamba hautakuwa na nafasi ya kusikia sauti ya Mungu.
Amen.
In another language, they are also called governors. They govern you. They make sure that they govern your life. Wamekuwekea governor, ukienda wanakuambia umesonga sana. Ukitaka kufanya hii wanakuwekea speed governor. Wanakuambia you are not ready for this. You cannot open this business. You cannot make this decision. They govern your life. Children of Israel, they are in problems. They are governed. They have got tutors. Wako na watu wa kuwafunza in that level. I'm talking about three people. The task masters. Hao watakufanyisha kazi. Hao ni watu wa kucontrol your resources and they lead you to waste your resources. Praise be to the name of the Lord.
Amen.
Hao watakuongoza kuharibu mali yako. They will lead you where to buy your clothes. They will lead you where to buy your shoes. They will lead you in that salon where your hair is supposed to be made. They are your task masters. Ni kwa sababu uonekane kama wao. You will live a life above your earnings. Utakaa maisha ambao iko juu ya uwezo wako. Mkitembea mtaonekana sawa, lakini tukija kwako tunakuta hiyo nywele iko juu ya kichwa chako. It is not equal to the house you are entering. Ndio lazima unaweka hiyo nywele na ukilala lazima uifunge. Haja nikuambie, you are supposed to wear hair that is worthy your bed. That is worthy your bedroom. That is worthy your shower. Unaweka nywele kwa kichwa, alafu ukienda kwa bathroom unafunga vitu vingine siingie maji. Haujajua kuna bathroom ambao haifiki kwa kichwa. Ni kwa sababu umetembezwa na task master, amekufunza kukaa maisha ambayo si yako.
Amen. Amen.
You are living above your earnings. And that is where the church is losing. That is where the people of God, they are getting lost. Umekopa Kenya Women, umekopa commercial, umefuliza, umeenda kila mahali, all the resources you have exploited.
Are you there?
Yes.
Are you in church? For you to succeed, you must detach yourself from your task masters.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesema nimechoka na hiyo kangari mnaona nikiendesha pale. Nimesema hivi, hiyo kangari kamenichosha. I'm buying a new car.
Amen.
I'm buying a new car.
Amen.
Lakini nitanunua gari ya uwezo wangu. Nitanunua gari ya uwezo wangu. Unajua mchungaji, wewe unaendelea, you need a jeep, you need a Discovery, you need what? I know what I need. I am not under a taskmaster.
Amen.
In that level, they will make sure that they intimidate you. The Bible says the taskmasters, the tutors, the governors, their work was to make sure these people are frustrated. Their plans are frustrated. I have got good news for you.
Amen.
Praise be to the name of the Lord. When you are under a taskmaster or a guardian, you are in for a training. Praise be to the name of the Lord. As the taskmasters, we are keeping these people in the mud to make bricks. They were building their muscle to walk for 40 years.
Amen.
Walikuwa wanawaandaa kutembea miaka 40.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. They were undergoing a training. Walikuwa wanawatrain, walikuwa wanachapwa, wanafanya kazi mchana na usiku, ni kwa sababu wasipate watoto. Lakini maandiko inasema ya kwamba the more they were given work, the more they multiplied.
Amen. Amen.
Wakajua kuongezeka kwenye hali ya ugumu. Wakati hao watu wameachiliwa maishani mwangu, wakati hao watu wameachiliwa maishani mwako wakutese, that is the high time you train on how to live.
Yeah.
Ujue utaendelea namna gani. Walikuwa wanaendelea, mwanamke ni mjamzito na anaendelea pale kwenye matofali, kwenye huo udongo, anaendelea na kazi, anaendelea na kazi, na taskmaster anamchapa mgongo na chini tumbo, mtoto anaendelea na kukua. Walikuwa wanazaa mchana, walikuwa wanazaa usiku, na wananyonya watoto wakiendelea na kazi. Praise be to the name of the Lord. Hii maneno isisema tena. Unajua watu wa kuokoka siwezi nikawaajiri, they are very lazy. Who said that we are lazy? Ni nani alisema tuko wavivu? Ni nani alisema? Ni kwa sababu when they are looking at us, we can do 100 things at a go.
Amen.
Tunaweza tukafanya mambo mengi.
Yes.
Ni kwa sababu wako kwa udongo, lakini mtoto wako kwa tumbo. Maandiko yanasema ya kwamba wakaendelea na kuongezeka. Taskmaster wakaleta mwingine wa level ingine anaitwa midwife. Kuzalisha. Unajua taskmaster ni wa kazi, na kazi au wakashindwa na kazi. Waliposhindwa na kazi, wakasonga mbele, wakasema watu wangali wanaongezeka, na ni kwa sababu wanaongezeka lazima tuue watoto wao. Praise be to the name of the Lord.
Amen.
Midwives wakaingia kwenye ofisi yao, walikuwa wanangojea mchana, hakuna mama anajifungua, usiku hakuna mama anajifungua, ripoti inarejeshwa nil, lakini wakihesabu wanakuta watoto wameongezeka. Am I talking to somebody?
Yes.
Am I talking to somebody? Wanapata hesabu inaongezeka, lakini hakuna kuzaa wanaona. Wakaitwa mkutano. Nataka nikuambie mikutano ni mingi, si useme mikutano ni mingi. Mkutano wa kwanza Tuwafanyishe na akili. Sasa kumeitwa mkutano mwingine. Wamama wakaulizwa, what is not happening? The number is growing. We have put you in this office so that this number can be controlled. Acha nikwambie, mambo ya numbers ilianza mapema sana. Sione kama imeanza 2020. Numbers zilianzia mapema. Numbers zilianzia mapema sana. The number is not equal to the report we are getting. What is not happening? I thank God for the midwives. Wakasema halisi. Wakasema these women are not like us.
Amen.
Wakasema sio kama sisi. Wanawake wao sio kama wetu. Wanawake wao sio kama sisi. Tunapata mtoto amezaliwa. Anaingia kazi. Mama anajifungua na anaendelea na kazi zake. Na anaenda kufanya nini? Anaenda kunyonya mtoto wakati wake. This was only a training. These people, they were to work 40 years, getting birth, rearing their children as they are working. Church, are you there? Church, are you there? Usione kana kwamba watoto wa Israeli kuna wakati walipata nafasi ya kupumzika wapate watoto. Wingu likiinuka walikuwa wanatembea. Mama anajifungua akitembea, si kama yule wa Pumwani. Mliona yule wa Pumwani? Sio kama huyu. Watu wanakusanyika waangalie. Hapana, ulikuwa unazaa, unachukua mtoto wako anakatwa kitovu mkiendelea. Praise be to the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ninasema watu wa kuokoka. Ndio ninasema kanisa la Bwana, wakati umefikia tuingie kwenye akili zetu na Roho wa Mungu afunue akili zetu. Romans, yani our minds to be renewed. Tuone mambo kwa hali nyingine.
Amen.
Hii maneno ya kupiga kelele haitatusaidia. Praise be to the name of the Lord. Kupiga kelele mama itakusaidia. Kupiga kelele ndugu haitakusaidia. Kusema watu wako kinyume chako, nataka nikuambie ni level 2. Watu watakuwa kinyume chako, watafanya vikao, watafunga njia zako, na wacha nikuambie, you need not a person to pray for you to break that curse. You need to break it yourself and continue.
Amen. Amen.
Because there is a covenant that our God has made with us. In the book of Galatians, tumesoma ya kwamba ikiwa tulimwamini, tumekuwa watoto wa Ibrahimu kwa imani. Praise be to the name of the Lord. And nobody can stop your increase.
Amen.
Nobody can stop my increase.
Yes, in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu atasimama kinyume chako. Hata akisimama, he is wasting his time. Ni kwa sababu taskmasters walifanya kazi bure. Wakati wafanyisha kazi kwa haraka wanawachapa, they were building their energy. Walikuwa wanawaambia kuna mahali mtaenda. Praise be to the name of the Lord. Maandiko yanasema ya kwamba waliondoka asubuhi na mapema. Waliondoka asubuhi na mapema. Na baada ya kuondoka hivi, watoto wa Misri wakajua wameondoka, wakaandaa gari zao, wakaandaa farasi, waliwafuata siku tatu. Ukiondoka umeondoka.
Amen. That is it.
We are not equal to them. Na hakika walipatikana ni kwa sababu kulikuwa bahari ya Shamu mbele yao. Hakika Mungu ndio aliwafanya nini? Aliwasimamisha. Ni kwa sababu maadui wao waje karibu, ni kwa sababu wakivuka bahari ya Shamu maadui waue nyuma yao. They would have not caught up with them.
Yes.
Nobody can overtake you. Nobody who can overtake you. You cannot be overtaken that easily as they think. Sio kama vile wanakufikiria, sio kama vile wananifikiria. They cannot follow you.
Amen.
Praise be to the name of the Lord. Kwa hivyo maandiko yanaendelea na kusema ya kwamba hao nao wakati waliposhindwa, Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wamerealize kila kitu haiwezekani, wakajua hao ni watoto wa mtu anaitwa Abraham. Praise be to the name of the Lord. Hapo ndipo tunaingia New Testament. Let me go back to New Testament, please. Let me go to the New Testament. Verse number 26, as you are seated, can you read verse number 26 in the book of Galatians 3?
It is through faith.
Yes, can you read 26?
It is through faith that all of you are God's son in union with Christ Jesus.
Praise be to the name of the Lord. For you are all sons of God through faith in Jesus Christ. Verse 27. For as many as you are were baptized into Christ have been put on Christ. Therefore, there is no neither a Jew or Greek. Therefore is neither a slave or free. They are all one in Christ. And if you are Christ, as then you are Abraham's seed and heirs according to the promise. Somebody said amen.
Amen.
Somebody said amen. Whatever was happening in the book of Exodus, it is what is supposed to happen in the New Testament. Because we are people of the promise. Wewe ni mtu wa agano. Mimi ni mtu wa agano. Maagano ya binadamu inaweza ikavunjwa, lakini agano la Mungu linasimama. You are going to increase. I am going to increase. You are going to succeed. You are going to overcome. We are more than conquerors. Praise be to the name of the Lord. Therefore today this, let no one intimidate your life. Wacha yeyote yule asisimame kinyume chako. Ni kwa sababu ikiwa agano la pili litakosa maana, kuna agano lingine la kwanza.
Amen.
Praise be to the name of the Lord. Umefanya agano na mwajiri wako, umefanya agano na biashara yako, ukafanya agano na shamba lako. Hiyo inaweza kosekana, watu wanaweza wakaisahau, lakini wewe ni mtoto wa Ibrahimu. Therefore increase will come because of the first covenant.
Amen.
Wakati watakufanyisha kazi, wakati wataamua kukupora, praise be to the name of the Lord. Wacha ni hawataweza, hawataweza. Watafanya kila njia, watafanya kila njia wakugandamize, wahakikishe ya kwamba you are down, lakini asubuhi utakuwa umesimama tena. Maandiko nimeyakumbuka. Maandiko yanasema ya kwamba adui usifurahi kwa sababu niko chini, kwa sababu nitainuka tena, nitainuka tena na nitafurahi tena. Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine katikati ya wiki akaniambia, "Pastor, you are not giving us time to testify. Mungu ametubariki." Nikamwambia, "That's good, lakini jua ya kwamba tuko na ibada katikati ya wiki, testify there."
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wamekutana na mambo kwa sababu injili hii, lakini Bwana anawatetea. Wacha Bwana akutetee, wacha Bwana nitetee. Na wale ambao wanakuzunguka ni kwa sababu wanataka waone kuanguka kwako. I want to tell you, keep your standard where the Lord God is setting that standard. Wacha kufuata watu wengine.
Najua sasa wewe ni wetu, tuko pamoja, uko pamoja na nani? Niko na two covenants. I have got two covenants. Kuna moja ya Ibrahimu, hii ambayo tunaongelelea ni hapa duniani, na siku moja nitakuacha. Huyo mfalme hata ikiwa juu Joseph, wacha nikuambie, aliona hao watu wakiondoka, aliona wakiondoka, na utaonekana ukitoka. You are moving from that status. Hautakaa pale, hatutakaa pale, tutasonga mbele.
Amen.
Mwina hata hiyo.
Amen.
Wakeli, nitawake hii wakeli. Nilienda kwenye ile kanisa walinifukuza, walikuwa na jambo walikuwa wanafanya. Do you know my introduction was I belong to them, and I knew I don't belong to them. Kasema mimi ni wa kanisa hili. Tukaendelea, nikawaambia mnasema sisi ni yale makanisa mametekia, ile kanisa ya wizi, ile haina msimamo. Tuko na msimamo.
Amen.
Tuko na msimamo. Na nataka nikuambie mahali tutaenda. Wacha nikuambie ndini haitafika. Enda ukawaambie, najua mnahusiana na wao. Wacha nikuambie mahali watu wa Mungu tutaenda, watu wa dini hawatatuona tena. Because we are children of the covenant. Na maandiko inasema ya kwamba tuliambiwa tutaongezeka, tuliambiwa tutabarikiwa na tutakaa pale in Genesis 13 na tusonge.
Amen.
Huu mfalme hata akikataa, Ibrahim alikuwa ameambiwa watoto wako watakuwa watumwa miaka 400. Ikiisha wataondolewa. Hapo ndipo Mungu anasema nimeona mateso yenu, nimesikia kilio chenu, nimekuja.
Amen. Amen.
Sasa anamena satani kuma kanisani. Yesu ka Yesu kana ndo katumana Yesu ayuko na kwenda tutamana alia alia undu utese ndo ya mmebiwe Kingiriki kiu. Alia alia undu uthinite akasia metho ya emeana. Akali yondo utandike akasia emeana akasia ena bathea. Tiwo tino Yesu ka Yesu ka ndeuka. E amakweko binyebo. Ndeuka iye ukana iya. Yesu kwa makuka mthemboso. Yes. Yesu ndo kala isio. Mwinata hiyo. Tutakwenda lana sasa tunende kwa 13. Yes. Ona we ba madhabahuni. Ona we ba madhabahuni. Uka Yesu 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 kama kimena mbindu Yesu kama hallelujah. Hallelujah. Hallelujah Yesu Yesu aleuka. Yesu aleuka. Tamina suma ile Yesu enzea. Tamina 2 weeks yes. Na tezi ni woka teibi kawa kana tethi ananoka byo. Lakini umuthi endoka kulia kana Yesu iwokie. Endoka makulie kana Yesu iwokie. Umakulia umeani muonie Yesu. Aumeani muonie Yesu. Yes. Yale obitete na nzia baya ono twele ngali lelo nikate wikite abukiwa. Ona le kingao ya kwabukia. Mwa Yesu nonoki nukuka. Yesu ezakuka. Yesu anakuja. Wacha nikwambie, hata ikiwa unaona Yesu anakawia, kaa pale, ataona mateso yako, atasikia kilio chako na atashuka. Na wakati Yesu anashuka, haleluya, wakati Mungu anashuka, hakujalisha ijalishi ni Farao gani. Akisema ni kifo, kifo ilikuwa inaanzia kwa mtoto wa kwanza wa Farao pia. Yes.
Hallelujah.
Na magazeti ikasoma,
Oh God.
there is death for all firstborns of animals and the people except.
Yes. Yes. In the house of the children of Israel.
Except in the houses of the children of Israel. Let these people torment you. Let the taskmaster beat you properly. But I want to tell you, a time will come when.
You are going to be a master over him. Utakuwa bwana wake.
Amen.
Mwimbaji akaimba vizuri this time round, akasema anafanya mtumwa kuwa mtawala, atakufanya.
Yes.
Huyu anaitwa Mungu. Kanisa la Bwana, Bwana ananitia moyo, Bwana anakutia moyo. Wakati umefika wa kanisa la Bwana kuinuka.
Amen.
Praise be to the name of the Lord. It doesn't matter where you are passing through. Simama na miguu yako tafadhali. Hii injili tutaendelea siku ingine. Tutaendelea siku ingine. Lakini kabla sija kuachilia, hebu inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana. Huenda ikawa wale ambao walikuwa wanajua Yusufu wako wamekufa, wamekataa, wamesema hatukujui. I thank God. Nashukuru Bwana, nashukuru Bwana. Wakati wanakutana na wewe kwa barabara wanasema watakusalimia. Wacha nikuambie, usiende kulia, usipige magoti mbele yao. I am telling you, listen to me. Usipige magoti mbele yao. Wakati wanafanya hawakuoni, waambie funga macho vizuri, because soon and very soon you are going to smell me. Si lazima unione.
Amen.
Funga macho, si lazima unione, lakini utanisikia na masikio. Hata utasikia, utaninusa na mapua yako. Si lazima.
Yes. Hallelujah.
Wakati maangano inaisha, wakati mambo inaisha, wakati wanasema tuelewi. Praise be to the name of the Lord. Kuna mwingine alikuja ofisini akiniambia, Pastor, unajua hamwaki, lakini na supply vitu, nikisupply inakuwa kazi ingine, inakuwa kazi ingine, kwenda pale kudai pesa, kudai, kudai, na wakati nitalipwa itakuwa nimetumia ile pesa kwa kutembea kwenda kuwadai. Kamwambia, this is the end of this thing.
Amen.
This is the end of this thing. Ni kwa sababu you know they assume us. They assume the safety people. Sema kwani utadu, kwani utadu. Leo acha nikuambie, kuna angano lingine linalofanya kazi. Kabla haja kuona kulikuwa na angano. There was a covenant of your increase. There was a covenant that you are going to increase. Their intimidation, it will not amount to anything.
Yes, in Jesus' name.
You know hiyo mikono mbele za Bwana.
This is the work of my hands. Oh, Rabakaya.
Wewe u Mungu, amen, hallelujah. Wewe u Mungu, amen, hallelujah. Waweza yote, waweza yote.
Success is tied in the first covenant. Ushindi wako unahusishwa na agano la kwanza ambao baba yetu Ibrahimu aliangana na Mungu kana kwamba atakubariki na atanibariki. Na Paulo akaongea na Wagalatia akawaambia ya kwamba ikiwa kwa imani mmempokea Yesu, mmehusishwa kwenye agano la Ibrahimu kana kwamba nyinyi ni mbegu ya Ibrahimu. Siku ya leo kuna yale ambao unapitia, nataka nikwambie inauma, ni kwa sababu ya agano la pili. Huyo mzee mliangana, huo mtoto mliangana, huo bwana ambao ni amekupea kazi mliangana, lakini hata akifunja hii ya pili, watu wakifunja ya kwanza ingali inasimama. Nataka tuombe, tumwambie Bwana akumbuke agano la kwanza. Agano la pili linaweza badilishwa. Unaweza ukabadilishiwa agano la pili. Mwangalie Yakobo mwenyewe akafanya agano na Laban, na Laban akabadilisha hiyo agano, lakini ni kwa sababu ya agano la kwanza la Ibrahimu. Hakumfanya chochote Jacob. Hata wakati alipokuwa anataka mfuate amfokonye usiku kabla mpate, Mungu akamtokelezea na akamwambia usimfanye chochote. Wakati uko na agano la kwanza na Mungu, wa agano la pili hawatasimama. Baba, katika jina la Yesu, ni asante ni kwa sababu ya agano ambalo linasimama milele. Unasema wewe si binadamu kana kwamba unaweza ghairi ama badilika. Bwana, wakati watu wanabadilika, wanabadilisha maneno yao, wanabadilisha mtazamo wao, wanabadilisha uhusiano wao. Bwana, ninakuomba tukadumu kwenye agano lako ambalo litasimama milele. Bwana wetu, ukaonekane kwa watu wako, ukiwatendea wema, ukiwaponya, na Mungu ishie milele. Neema yako na mkono wako uonekane kwa watu wako. Bwana, tubarikiwe nawe mwezi huu kama vile uliponena nasi, na ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, na watu wote wa Mungu wote waseme amen. Watu wa Mungu wote waseme amen.